Kwa kutuwafikisha kulimaliza jambo letu salama, alhamdulillah. Amma ba'du, sikusimama kwa lolote lile, bali nimesimama kwa niaba ya familia ya Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhan kutoa shukurani kuwapa wale ambao wamechangia katika jambo hili kwa namna moja au nyingine, kuchangia kwa hali zao, kuchangia kwa mali zao, kuchangia kwa fikra zao. Mwenyezi Mungu awape kheri, Mwenyezi Mungu awape badali, Mwenyezi Mungu awazidishie katika maisha yao ya duniani na akhera. Amma ba'du, wakati huu sasa ni wakati wa Alwalidi Sheikh Maulid bin Abubakar Al-Burhan, anayo atakayokuwa anatuambia. Kwa hiyo Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabla sijasimama nimekwenda kunong'ona na mudiri, nikamwambia mudiri, kweli katika ratiba yetu sisi tumepanga na manakib ya hawa mashehe zetu na wazee wetu, lakini muda ni mdogo sana sana, na huku tuna mashehe wetu wengi, wageni wetu wengi, nao pia tutataka tutabaruku nao. Sasa tukakubaliana hivyo kwamba nimerudishie mudiri. Tumekubaliana hivyo. Haya ninayosema ni kwamba nimekubaliana na mudiri. Sasa labda mudiri tu aniambie ingawa umeniambia niendelee, lakini nakwambia endelea. Sasa itoke hilo tena. Alhamdulillah. Tabarukan, hii nafasi sio yangu, hii nafasi ni ya mudiri, kwa sababu mudiri ye alikuwa ni naibu mudiri wa Sheikh almarhum Sheikh Muhammad bin Abi Bakar. Sasa naibu yeye ndiye anayejua zaidi mambo ya mudiri wake. Habari ya familia ipo yako ya kifamilia, lakini yako ya mudiri ambayo hayo ni ya kimudiri, ayajua yeye mwenyewe kwamba mudiri wangu wakati mimi ni naibu alikuwa yukoje yukoje. Lakini sasa imtithalu al-amri khairum min suluki al-adab, na wanasema kwamba sulukul adab khairum min imtithali al-amr. Sasa basi, kwa vile umeniambia japokuwa dakika 5, basi nitaiomba kwa mashehe zangu ambao wamepangiwa wasimame hapa watuambie ya kutuambia. Basi nawaomba hii dakika 5 niliyopewa basi niitumie mara moja. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe 22. Kwa bahati nzuri siku ya leo hii siku ya leo ni tarehe 22 mwezi wa 12 2022. Ona mbili mbili hiyo. Alhamdulillah. Kwanza hapo tushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo mbili mbili hii Mungu ametuleta hapa kwa mbili mbili hii. Hapo kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu. Mimi sitaki nichukue muda kwa sababu na mashekhe kama nilivyosema. Na sioni raha kwamba sasa naichukua nafasi ya mashehe zangu ambao waseme, lakini sasa nitafanyaje? Na mudiri ameniambia simama japokuwa dakika 5. Kwa hivyo katika dakika 5 hizo labda nishatumia dakika 2, sijui nadhani. Basi niseme kwamba tabarukan, kwa kutabarak na wazee wetu na mashehe zetu, niseme kwamba mzee wetu huyu aliyetuzaa sisi pamoja na kiongozi wetu almarhum Sheikh Muhammad ibn Abi Bakar, Mzee huyu kwa haraka haraka, huyu alizaliwa kijiji cha Kibuyuni. Mwaka aliozaliwa, alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 3 1925. Hiyo ndio tarehe ya mzee wetu almarhum Mzee Bakari. Huyu mzee Mwenyezi Mungu alimjalia mambo mengi sana. Kwanza aliwahi kusoma chuoni kwa walimu wake. Hao walimu mimi siwajui kwa sababu ni mtoto. Mtoto huwezi ukajua sana mambo ya baba. Alisoma kwa walimu wake lakini siwajui kina nani. Lakini naamini alisomeshwa na walimu wake. Kwa kuwa alisomeshwa Qur'ani na fiqhi na vingine, lakini mimi nilivyovifahamu ni Qur'ani alikuwa nikimsikia sana na fiqhi. Mzee huyu Mwenyezi Mungu alimjalia kupata bahati katika uhai wake, alikuwa ni imamu wa kijiji cha Doda. Mimi maisha yangu nanyanyukia namkuta baba mzee Bakari anaadhini na anaswalisha mpaka amekufa baba yetu mzee Bakari. Hii ni kuonyesha alikuwa ni mja mwema wa Mungu. Mzee Bakari alipata bahati ya kuchaguliwa kuwa ni mwenyekiti wa kijiji cha Doda. Alitumika kwa awamu zisizopungua 4 au 5, miaka 5 akichaguliwa, hata mji mzima wasema ni huyu huyu, apita apita mpaka amekufa. Amekufa na uwenyekiti wake kama vile alivyokufa na uimamu wake. Mzee Bakari alikuwa ni mtu mkarimu, ni mtu mpenda watu, lakini watu wale ambao ni watu wema wema. Alikuwa apenda sana watu waadilifu na zaidi wanawazuoni, alikuwa akiwapenda sana. Alikuwa mkarimu, hapiti mwanachuoni yoyote, muda kuwa ni mwanachuoni basi atamkaribisha, basi ni hoteli, ni nyumbani pale, chochote kama maji ya kunywa atampa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amweke mahali pema kwa ukarimu wake huo, ukarimu ambao umetufikisha sisi hapa sasa. Tuweza tukasimama tukaweza kusema mawili matatu, basi ya kweli si ya kweli, lakini twasimama, lakini sababu ni yeye. Shekhe wetu Muhammad bin Ayubu, naondoka kwa mzee sasa tayari, kwa vile shekhe wetu Sheikh almarhum Sheikh Muhammad bin Ayub alikuwa na sifa za ukarimu sana sana. Katika jumla ya ukarimu wake alikuwa ni msomeshaji wa kila mtu, kila kabila, kila aina, yeye hachagui, hachagui. Na hilo ndilo alilokuwa nalo almarhum Sheikh Muhammad bin Abi Bakar. Alikuwa hachagui wala asomesha yoyote tu, na anatoa sana. Ndilo ambalo amelirithi mudiri wetu wa sasa. Ni mkarimu naye anasomesha sana na anatoa sana, anakirimu sana, kama vile alivyokuwa akikirimu Sheikh Muhammad bin Ayubu kwake kuwakirimu watu anaowajua na asiowajua. Utakuta pale kuna wengine wana akili, wengine hawana akili, enda pale kina mzee nani sijui yule mzee Mwadome, enda pale, lakini haya shika haya. Alikuwa hawaondoki watu kwake Sheikh Muhammad bin Ayub. Hivyo hivyo mwanafunzi wake Sheikh Muhammad bin Abi Bakar akamrithi naye hivyo hivyo, hapeshi watu pale, mpaka vichaa alikuwa wanakuja pale, kuja pale kuzungumza naye, kucheka naye. Hivyo hivyo amemrithi Sheikh wetu mudir Sheikh Samir Sadiq. Sheikh Samiri ni mtoaji wa ilmu, hana choyo, hana hiana, na pia ni mtoaji wa vitu, ni mtoaji wa vitu sana, haswa katika upande wa hela. Wewe kama uamini kuanzia Jumamosi njoo pale, utamkuta Sheikh Samiri pale. Utakuta wamejaa watu wa vichaa hawa nini. Kuna watu ambao hawawezi kuzungumza na mtu yote, lakini azungumza nao ni wenzake, rafiki zake. Sasa namuuliza, mtu kama huyo, anasema bwana, basi huyo mtu asema mimi bwana yule rafiki yangu sana yule Samiri yule, tuelewana. Sheikh Muhammad bin Ayubu Sitawacha kutoa fadhilani zake, amenisomesha katika aliyosomesha. Halafu Sheikh Muhammad bin Ayubu katika neema alizonipa baada ya kunifundisha, alimwambia kakaangu shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Abi Bakar, akamwambia njoo, yule ndugu yako yule pale. Alikuwa nimekaa barazani kwenye nyumba ile ya Mama Awadhi, nyumba ya kina Musa nyumba ya kina Musa. Nimekaa pale, basi akaitwa, namuona aitwa na Sheikh Muhammad Ayubu, akenda akakabidhiwa nguo za mtoto wa Sheikh Muhammad Ayubu. Mtoto wa Sheikh Muhammad Ayubu alipofariki, basi zile nguo nilipewa mimi, alikuwa anaitwa Muhammad Abdul. Zile nguo bahasha nzima, sio nguo mbili tatu, bahasha ya nguo. Nilivaa nguo za mtoto wa Sheikh Muhammad bin Ayubu. Sasa najiuliza, labda hivi Sheikh tuseme hana watu, hana watoto, hana wajukuu, mpaka nipa mimi? Oh, alhamdulillah, hii ni khairi kubwa. Kwa hivyo najivunia kwamba Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa ni mtoaji mpaka wa nguo, mpaka hela, wacha ilmu. Sheikh Muhammad bin Abi Bakar huyu alizaliwa kijiji cha Doda tarehe 1 Januari 1943. Baadaye alichukuliwa na mjomba wake Mzee Nzori kumpeleka kusoma, na alikwenda kusoma. Asante. Asante. Alimpeleka kwa Sheikh Amiri bin Jumaa. Pale alisoma kwa muda mwaka mmoja. Baadaye alipelekwa kwa Sheikh Nabahani bin Muhammad Msambweni pale. Pale alisomeshwa na Sheikh Nabahani nyumbani kwa Sheikh Nabahani. Nyumba yenyewe ukitaka nikufahamishe pia nitakufahamisha. Ukienda Msambweni mpaka ukifika pale tulipofanya hadhara juzi, pana msikiti mmoja wajengwa sasa na kuna mwingine pia unajengwa sasa. Sasa ule wa pili ule mkubwa, ukisimama pale kibla ukielekea hivi, nyumba ambayo ubavuni uangalia ubavu wa ile nyumba, ndiyo nyumba aliyosomeshwa Sheikh Muhammad bin Abi Bakar na almarhum Mzee Nabahani bin Muhammad. Kama utataka wende ukatabaruku, hatafuta siku wende. Na baadaye Sheikh Nabahani alimpeleka mwanafunzi wake kwa Sheikh Muhammad bin Ayubu, na ilikuwa ni mwaka 1954 alimpeleka barabara ya 14. Sheikh Nabahani amchukua mwanafunzi wake ampeleka kwa Sheikh mwenzie. Kwanza hapo angalia wale mashekhe pia jiona mimi hapa, ngoja nimpeleke kwa mwenzangu. Akampeleka kwa Sheikh Muhammad bin Ayubu. Wakati huo Sheikh Muhammad Ayubu yuko barabara ya 14, ndipo anapofundisha na wenzake hapo, akakabidhiwa hapo. Hapo alichukua kama muda kidogo, kama mwaka miwili. Baadaye walihama kwenda barabara ya 16, na barabara ya 16 walihama kwenda 18. 18 walikaa kwenye nyumba ya mzee mmoja aitwa Mzee Muhamadi Mwinyimadi. Mzee huyo ni maarufu, ni marehemu Mzee Muhamadi Mwinyimadi. Pale walipoondoka pale sasa moja kwa moja mpaka pale ambapo hivi sasa ndipo tulipokuwa na ndipo walipo wenzetu Shamsia. Kwa hivyo Tamta ikaisha pale, iko pale mpaka sasa. Sheikh Rashid almarhum Sheikh Rashid bin Abi Bakar, huyu ni kakaangu, ni akhu shaqiq. Huyu Mwenyezi Mungu amrehemu, lakini naye alikuwa ni mkarimu wa kusomesha, karimu mno. Alisomesha wanafunzi ambao mpaka sasa wengine ni mashehe huko Mafia huko, kina Ali Mwabako ni mashehe. Huyu alipelekwa Chongoleani na Sheikh Muhammad bin Ayubu kusomesha. Huyu alipelekwa Chongoleani mwaka ipo. Alipelekwa Chongoleani tarehe 22 mwezi wa pili 1974. Kwa bahati nzuri mimi na yeye kakaangu tulibahatika katika waliochukuliwa wakaingizwa kwenye gari na Sheikh Muhammad Ayubu kupelekwa matawini. Ni yeye, wengi tulikuwa wengi wakati huo, lakini nasema mimi na kakaangu tulibahatika katika waliochukuliwa na Sheikh Muhammad Ayubu mwenyewe kutupakia kutupeleka matawini. Huyu kakaangu marehemu Sheikh Rashid alipelekwa Chongoleani tarehe 22 mwezi wa pili 1974. Tulipishana miaka mitatu. Mimi nilipelekwa Kasera 1977. Kwa hivyo walikuwa twawasiliana na nikikwama kidogo nenda zangu Chongoleani, kaka hapa ni vipi? Hapo ni basi narudi. Kwa hivyo na mimi nasema Mwenyezi Mungu amweke mahala pema kwa aliyotufanyia na aliyowafanyia na wenzangu. Kwa haya machache niseme nimezidisha dakika 5 lakini mtanisamehe bwana. Amin.